يا مولاي، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. نفتتح بلا حول ولا قوة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Somo kwa mtu ambaye ana tabia kuweweseka usiku, yaani usiku ukifika kwake yeye mtu ana raha, anakuwa na ndoto za ajabu, hajisikia hata ile radha ya usingizi. Wajua usingizi ni neema, na Allah anasema waja'alna al-laila libasan. Usiku ni sehemu ya kujituliza, lakini kuna mwingine usiku ukiingia kwake yeye anajisikia vibaya, sasa mimi leo itakuwaje? Yaani kuna watu katika maisha yao wanapata shida sana. Unaweza ukamwona mtu anatembea tu uko vizuri, uko smart, uko nini, lakini ana mijanga kibao maskini. Yaani mtu unaweza ukawa umelala unaota ndoto mbaya kiasi ambacho mpaka unaogopa, unajiogopa. Usiku mtu unaweweseka, mtu raha unakuwa huna. Allahu akbar. Sasa hii darasa fupi tu nataka nikuelekeze namna gani ya kuweza kudhibiti hiyo hali. Tafuta mafuta ya zaituni ya OG kabisa, mafuta ya zaituni. Tafuta na mvuje. Mvuje kama ni wa kidonge utwange kabisa mpaka uwe unga. Ukishakuwa unga changanya na haya mafuta haya, mafuta ya zaituni. Kisha kabla ya kulala unakuwa ni mwenye kuyapaka ya mafuta mwili mzima. Kabla ya hapo ukiwa umetia udhu, uko safi kabisa, sehemu yako ya kulala iko safi kabisa. Kisha ipake haya mafuta alafu lala. Hata kama kuna jini ambaye usiku ana tabia kukusogelea karibu ulipo wewe, jini huyo hawezi. Hii itakusaidia sana wewe mama mjamzito na wale ambao ni watoto wachanga. Ipo njia wanaotumia, lakini mimi sioni kwamba sio njia nzuri sana, kwa sababu njia ambayo ina shubuha. Mtu anachukua mvuje alafu anamfunga nao. Sasa hii sio njia nzuri sana, kwa sababu kuna kitu kama kushughulisha watu, kushughulisha anayetazama. Lakini njia nzuri na rahisi, chukua mafuta yako ya zaituni, kisha twanga ile mvuje, kisha changanya kwa pamoja, afu kila usiku usiku anapaka. Basi hata mtoto kama tabia ikifika saa 7 usiku na saa 8 analia tu ovyo, basi hiyo hali itatulia na hataweza kuwa hivyo. Wewe mtu mzima labda kupata usingizi upate. Kuna mwingine anakuambia usingizi mimi sipati kabisa, mimi nalala macho mpaka ikija kufika saa 11 ile kokiko ile swala, mimi ndio napata usingizi. Unaona? Mwingine katika usingizi anafanya vitu vya ajabu kabisa, hajitambui, anaamka anajikuta amefanya vitu vya ajabu kabisa katika ndoto. Au tafuta mafuta ya mkunazi, au ukachukua mafuta ya mkunazi kisha ukayasomea kisomo cha rukia, ukayasomea kisomo cha Qur'an, alafu mpake huyo ambaye unaweza kumpaka, unataka kumpaka. Ni vizuri sana mafuta haya yako ukawa umeandaa na umeyatengeneza katika muundo huu wa dawa kama hivi. Kisha kama unasafiri unakuwa nayo tu mwenyewe, labda mathalan kwenda akaenda kukusaidia huko unakoenda, au ukakuta mtoto au mtu ana tatizo hilo, alafu wewe ukamsaidia kwa namna moja au nyingine, kwani mambo haya huwa yanatokea mara nyingi sana. Na ndio vitu ambavyo vinakumba ulimwengu. Ndugu yangu, matatizo, watu wana matatizo sana katika ulimwengu, na kila siku matatizo yanazidi tu. Kama ambavyo ulimwengu unazidi na mambo mapya yanazidi kuongezeka na kutokea, yasiyokuwepo nyuma ambayo hajawahi kutokea yanazidi kutokea, na kila siku mapya yanazidi kuongezeka. Basi kama hivyo ndivyo, basi tambua matatizo kadhalika hayatoacha kuisha. Matatizo ni yenye kuongezeka katika ulimwengu. Na kuomba subscribe chaneli yetu inshallah. Namba ya simu hiyo hapo. Kama una swali lolote basi niulize, nitafute WhatsApp, kila kitu kiweze kwenda vizuri. Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.